Kwamba nilisema yakifanyika haya ambayo yamefanyika juzi tarehe 28 nitaingiza watu barabarani, alafu sijaingiza watu barabarani, na sasa nasema watu ndio waende. Nakwepa wajibu wangu. Na vile vile ameuliza kama nitaongoza hayo maandamano, na amesema vile vile au kwa sababu nimeshindwa vibaya na Bwana Magufuli. Hiki ambacho tunakifanya leo, hiki cha kuwaambia wananchi wetu waanze maandamano yasiyokuwa na kikomo, ndio kuingiza watu barabarani. Ndio kuingiza watu barabarani. Niliposema tutaingiza watu barabarani, sikuwa na maana kwamba tutawapelekea matela na malori na mabasi kama alivyokuwa anafanya Bwana Magufuli. Nilikuwa na maana kwamba tutawaambia watu wetu, huu sio uchaguzi, daini haki zenu kwa kutumia njia za direct action, njia za kuchukua hatua za moja kwa moja ninyi wananchi, kwa sababu hakuna njia nyingine tena ya kidemokrasia na ya amani ya watu, ya kauli ya watu kwenye uchaguzi kuheshimiwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho tulichokisema kwamba kama uchaguzi sio huru wala wa haki wala credible, tutaingiza watu barabarani. Tutaomba watu wetu wachukue nchi yao, wachukue mamlaka yao kwenye mikono yao wenyewe, ili tuweze kuweka utaratibu mpya utakaohakikisha mamlaka ya watu yanatolewa kwa njia halali, kwa njia za uchaguzi ambao ni huru, wa haki na unaoeleweka. Na sisi viongozi tumesema wananchi wafanye maandamano yasiyokuwa na ukomo, na sisi ni wananchi vile vile, ni viongozi. Ndio maana tumesema wananchi wachukue hatua, na vile vile ni wananchi. Kwa hiyo na sisi tutashiriki katika maandamano hayo. Na kwa hiyo kama unataka kujua msimamo wangu, na mimi nitashiriki maandamano hayo. Mimi sio mtu wa kukwepa wajibu wangu, sio mtu wa kukwepa kutimiza wajibu kwa nchi yangu, na nafikiri watu wanajua. Ningekuwa mwoga nisingekuwa hapa. Magufuli hajashinda uchaguzi mkuu huu. Magufuli hajashinda uchaguzi mkuu huu. Uchaguzi huwa watu huwa wanapiga kura siku ya uchaguzi. Hizo kura ambazo tumezikamata na mamilioni ya kura hizi zingine zilipigwa kabla ya siku ya uchaguzi. Nakumbuka kwenye mkutano wangu wa kufunga kampeni Kawe, nilisema pamoja na mambo mengine kwamba tulikuwa na taarifa ya kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari ilikuwa na kura za Magufuli. Na nilitamka kura ngapi ambazo tume inayo za Magufuli? Milioni 12. Na kura ambazo tume imezitangaza kuwa Magufuli amezipata ni milioni ngapi? Milioni 12 na laki saba na kitu. Walikuwa na matokeo yao mfukoni, walikuwa na kura zao kwenye sandarusi na kwenye Mabegi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kuibia watu haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi huu. Kwa kilichofanyika sio uchaguzi, Magufuli hajashinda. Na ndio maana hata ukiangalia hivi nani washindi si huwa wanashangilia? Walioshinda uchaguzi halali si huwa wanashangilia? Kwa nini kuna dalili za kama kuna msiba kila mahali nchini? Msiba wa taifa. Msiba wa taifa kwa sababu kila mtu anajua kwamba uchaguzi haukufanyika. Kura watu walizoenda kupiga kwa mamilioni yao hazikuhesabiwa. Watu waliingiza kura bandia, hizo ndizo walikuwa na matokeo bandia. Niwape mfano tu waandishi wa habari na wananchi. Katika vituo 80,127 vilivyokuwa vituo halali, mawakala wa vyama vyetu walizuiliwa kuingia katika majimbo 190 na jumla ya vituo 57,900. Majimbo 190 na jumla ya vituo 57,900. Karibu robo tatu ya mawakala wetu katika hii, na hii ni ripoti tu ya mwanzo inayoelezea vitu hivi. Mawakala robo tatu ya mawakala wa Chadema na ACT hawakuingia katika vituo. Hiyo moja. Kwa hiyo wizi, uchaguzi ulivurugwa kuanzia mapema kabisa, kama ambavyo tulisema kwamba wana njama za kufanya nini? Za kuto kuruhusu wagombea mawakala wetu kuingia kwenye vituo ili waingize kura hizi fake. Kwa ile asubuhi ile mawakala 57,900 katika majimbo 190 kati ya majimbo 264 hawakuruhusiwa kuingia. Kwa ujumla wengine waliingia kama asilimia 15 hivi waliingia, lakini hawakufika mpaka hatua ya mwisho ya kuhesabu na kutangaza matokeo kwenye vituo vyao. Waliondolewa kabla ya matokeo kutangazwa. Hao ni asilimia 15 ambao waliingia lakini wakatolewa baadaye. Mawakala ambao waliingia mwanzo mpaka mwisho nchi nzima, bara na visiwani, ni takriban mawakala 10,000 nchi nzima, kati ya mawakala 80,000. Huo sio uchaguzi. Huo sio uchaguzi. Na ndio maana ya haya makura ya uongo haya ambayo tunayaona, na ndio maana ya hivi vitu ambavyo kuna msiba wa taifa. Hata Magufuli mwenyewe hashangilii watu wake, kwa sababu ajua mwizi. Lingine nafikiri mmeona, kwa mfano jimbo la Kawe, tofauti kati ya idadi ya kura alizopigiwa mbunge na alizopigiwa rais, kuna tofauti ya zaidi ya kura 100,000. In fact ni 127,000. Kura za rais ni nyingi zaidi kwa kura 127,000 kuliko za mbunge. Sasa mtu yeyote ambaye amewahi kupiga kura anajua kwamba idadi ya kura za diwani, za wabunge na za rais katika jimbo haziwezi zikatofautiana, kwa sababu unapewa karatasi tatu za kura. Hizi tofauti ya kura za Magufuli na kura za mgombea urais imetokana na nini? Na sio Kawe tu, karibu kila mahali. Na haya ni matokeo ambayo tume yenyewe imeyasema, na tutaendelea kuyachambua na kuyatolea taarifa kadri muda unavyo. Kuna wapiga kura za kura zinaonyeshwa zimepigwa zaidi kuliko wapiga kura walioandikishwa. Jimbo la Magu Jimbo la Magu kuna wapiga kura karibu 100,000 ambao wamepiga kura kuliko waliojiandikisha. Inawezekanaje? Na uchafu wa aina hii, ujinga wa aina hii uko kila mahali. Kwa hiyo huu haukuwa uchaguzi, na kwa vile haukuwa uchaguzi, ndio maana tunasema kuwe na uchaguzi mpya haraka iwezekanavyo, ili wananchi wafanye uchaguzi wa kweli. Na kwa sababu wahusika wa uharamia huu ni tume na vyombo vya ulinzi na usalama, haiwezekani tukawa na uchaguzi mpya na tume ile ile, na tume ile ile. Sasa kuna mtu ameuliza swali ambalo nafikiri linahitaji kujibiwa vile vile. Lile swali lilikuwa swali la kwanza. Tunataka mabadiliko ya tume. Je, itawezekanaje tume ibadilishwe alafu vyombo vya ulinzi na usalama vikabaki hivi hivi? Mabadiliko ya muundo wa tume ya uchaguzi kwa lengo la kuwa na tume huru, kuwa na mfumo huru wa uchaguzi, lazima yaende sambamba na mabadiliko ya kitaasisi katika maeneo mengine. Lazima kuwe na police reforms. Lazima kuwe na huwezi ukaenda na jeshi la polisi la aina hii. Huwezi ukaenda na idara ya usalama wa taifa ya aina hii. Kuna mambo mengine ni ya kijinai kabisa. Idara ya usalama wa taifa haina mamlaka yoyote kisheria kwenye masuala ya uchaguzi. Haina. Wanaolinda uchaguzi, wanaoshiriki kwenye uchaguzi kwa kutoa ulinzi, sheria imetamka ni jeshi la polisi. Lakini kwenye uchaguzi huu ma DSO, ma RSO na watumishi wengine wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi walikuwa ndio waendesha uchaguzi. Basically ndio walioamua nani ashinde na kwa margin ipi. Na jeshi la wananchi, jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo vile vile halina mamlaka yoyote kwa mujibu wa sheria yetu ya uchaguzi ya kusimamia uchaguzi. Hawa ni askari waliofunzwa kupigana vita na askari wenzao wenye silaha kama wao, sio kusimamia raia wasiokuwa na silaha. Raia huwa wanasimamiwa na jeshi la polisi, sio na idara ya usalama wa taifa wala na jeshi la wananchi. Sasa kwa hiyo hayo ndiyo maswali ambayo me yauliza. Nilitaka tu niongeze, waheshimiwa viongozi, hili swala la kwanza kwamba haya matokeo yakitambuliwa na taasisi zingine inakuwaje? Uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2017 ulitambuliwa na hawa hawa East African Community, ulitambuliwa na EAC, ulitambuliwa ukiangalia kwenye nani, ulitambuliwa na nchi nyingi nyingi tu. Lakini mahakama kuu ya Kenya, mahakama ya juu ya Kenya ikakaa ikasema huu haukuwa uchaguzi, si uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria za Kenya. Sasa huko ni Kenya ambako wana katiba ya kidemokrasia inayoruhusu uchaguzi wa rais kupingwa mahakamani. Katiba yetu inakataza uchaguzi wa rais kupingwa mahakamani. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema mahakama ya wananchi iingie sasa ifanye kazi ya kuamua uhalali wa uchaguzi huu, kwa sababu mahakama za sheria milango imefungwa. Sawa sawa. Na nataka tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Wasimamizi wa AU kwa mfano, nimekutana juzi na Rais Jonathan, Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, ndio kiongozi wa wasimamizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika. Wametembelea vituo 80, vituo vya kupigia kura kati ya vituo 80,125. Hawa kina Ntibantunganya wa Burundi wametembelea vituo vingapi vya kuwawezesha kusema uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki? Walitembelea na walikaa kwenye hivi vituo kwa muda gani? Wanatembelea vituo 100 halafu wanasema, na wanachungulia tu, wanaingia hapa, wanatoka, wanaenda pale, halafu wanasema uchaguzi huru na wa haki. Hiyo sio kipimo cha uchaguzi huru na wa haki. Ni kipimo kilichopo kwenye sheria zetu, na hicho hakijafikiwa. Lakini naomba tu niongezee neno moja kuhusiana na hiki ambacho tumekisema leo. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka yote ya nchi yanatokana na wananchi, na mamlaka yanatokana na wananchi kwa kupitia utaratibu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na ambao unaeleweka, ambao ni credible. Uchaguzi ambao umejaa matukio ya wizi wa kura, ambao umezuia wawakilishi wa vyama kushuhudia, ambao umejaa fujo, ambao umejaa matumizi ya nguvu na uvunjaji wa sheria wa vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Uchaguzi wa aina hiyo sio huru, wa haki wala credible, na kwa hiyo hauwezi ukatoa mamlaka yoyote kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo basi, mimi binafsi na wataka wananchi wetu wachukue mamlaka yao tena. Hawakuyatoa kwa sababu ya uchaguzi huu wa kihuni. Sasa wachukue hatua za kuhakikisha kwamba hayo matokeo ya uchaguzi wa kihuni yanabadilishwa ili tuweze kuwa na uchaguzi utakaoweza kutoa mamlaka kutoka kwa wananchi kwenda kwa wawakilishi wao katika ngazi mbalimbali.
Hapa mimi nina karatasi ambayo katika hali ya kawaida wala tusingekuwa nazo. Hizi ni karatasi ambazo ni za tume na zina mihuri ya tume na kura zimeshapigwa ambazo zimekamatwa sehemu mbalimbali ya nchi. Hizi zimekamatwa jimbo la Kinondoni. Hizi ni za madiwani hizi. Umeona na ni nzima hii. Sawa. Hizi ni za kata ya Mzimuni. Yeah. Hizi ni za kata ya Mzimuni ambazo zimekutwa watu wa CCM wanagaiana kwa ajili ya kwenda kuingiza kwenye vituo vya kupigia kura. Hizi ni kura ambazo zimeshapigwa za rais, na Mheshimiwa Lissu alizionyesha kwenye press conference ya kwanza ya mara baada ya uchaguzi, post election press conference. Zimeshapigwa. Na hii ndio hali ya nchi nzima, sio Dar es Salaam, sio Hai, sio Kigoma, sio Arusha, sio Tunduma, Tanzania nzima. Na operation yote hii Iliendeshwa na idara ya usalama wa taifa. Operation yote hii. Kwenye jimbo langu mimi, jimbo la Kigoma mjini, aliyeandika matokeo ya uchaguzi ni afisa usalama wa wilaya DSO. Kwa sababu sisi tulikuwa na fomu za matokeo ya kila kituo ambapo tumeshinda licha ya makura hayo ya bandia, kwa sababu kwangu walipanga kuingiza kura 15,850 kila kituo cha kupigia kura kura 50. Tukafanikiwa kukamata kura 3,000 ambazo tumezikamata, tunazo hizi ambazo zimeshapigwa tiki. Kwa maana hiyo ni kwamba ambazo hatukuzikamata, assumption yetu ni kwamba 12,000 ziliingia. Matokeo yetu sisi tuliohesabu tuna kura 32,000. Matokeo yao mgombea wa sisi ya mwanakura 27,000. Maana yake ni kwamba kama waliingiza 12,000 alipata kura 15,000 kati ya kura ambazo zimepigwa. Sasa hii ni nchi nzima. Nchi nzima. Kwa katika mazingira kama haya tutakuwa ni watu wa ajabu sana kukubali matokeo au kukubali hivyo viti ambavyo tumepewa. Sisi kama viongozi tumeshakubaliana. Hakuna diwani, hakuna mwakilishi, hakuna mbunge wa angalau vyama vyetu hivi viwili ambaye atakwenda kuapa. Atakayekwenda ni yeye, na siamini kama yupo atakayekwenda. Na chochote ambacho kitatokana na manufaa ya uharamu uliotokea, sisi hatutakubaliana nacho. Tunachokitaka ni mambo mawili marahisi sana. Moja, hapakuwa na uchaguzi tarehe 28 Oktoba. Mbili, tunataka uchaguzi mpya, na uchaguzi huo uendeshwe na tume huru ya uchaguzi itakayoundwa kuendesha chaguzi zote kwa Zanzibar na kwa Tanzania bara. Ni rahisi kabisa. Yaani sentence, tamko ambalo Mheshimiwa Mbowe amelisoma kwa niaba yetu ni mambo mawili tu. Hapakuwa na uchaguzi, tunataka uchaguzi mpya utakaoendeshwa na tume huru za uchaguzi. Kilichofanyika ilikuwa ni operation ya kijeshi na operation iliyoratibiwa na idara ya usalama wa taifa. Na madhara ya hayo hatutabeba sisi. Chochote kitachotokea hatutabeba sisi. Watabeba walioyafanya. Na niwe very clear, very clear, consequences za haya zitakuwa kubwa sana. Tunafungua ukurasa mpya wa mapambano ya demokrasia Tanzania.